Everything that you need for life,
Umepewa kila kitu unachokihitaji katika maisha haya, hata katika uungu.
even in godliness.
I call the Father of mercy and I invoke the mercy right now
Kombozi sasa. Naita Baba wa rehema na ninakoroga hiyo rehema.
Feel some people are sensing difficulties.
to come and
Nahisi watu wengine wanaishi ugumu,
But I came to say by the grace of God, everything is possible.
lakini nimekuja kusema kwa neema ya Mungu.
Welcome to the word of the Lord.
Basi karibuni katika neno la Bwana.
We are coming to you from Christian Church International Sultan Hamud.
Tunakuja kwenu kutoka Christian Church International Sultan Hamud.
You have been a blessing to us,
Nyinyi mmefanyika baraka kwetu,
and we request that we continue to be together until the end.
na tunauliza ili tuandamane pamoja mpaka mwisho.
Connecting like this is accepting this altar to speak for you.
Kuunganika namna hii ni kukubali hii madhabahu izungumze kwa niaba yako,
And God is really going to bless you.
na Mungu hakika atakubariki.
Let us pray. Father, in Jesus' name, we thank you for the session of the Word of God.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa kipindi cha neno la Mungu.
Father, as we share this morning and afternoon,
Baba, tunaposhiriki asubuhi hii na pia jioni,
we ask you to speak to us, touching our lives, revealing yourself to us, releasing light in our hearts
tunakuuliza unene nasi, ukiguza maisha yetu, ukijifunua wewe kwetu, ukiachilia nuru katika mioyo yetu
and in our minds in the name of Jesus.
na katika akili zetu, kwa jina la Yesu.
Let greatness be our portion and the revelation be our portion in the mighty name of Jesus.
Wacha ukuu ukafanyike sehemu yetu na ufunuo ukafanyike sehemu yetu, kwa jina kuu la Yesu.
Father, minister to each one of us and meet everybody at the point of need.
Baba, hudumia kila mmoja wetu na ustana kila mmoja kulingana na mahitaji yake.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The topic is on our screen.
Basi kichwa kiko katika screen.
We are calling it The Mystery of Destiny Helpers, Part 3.
Tunaita siri ya wasaidizi wa hatima awamu ya tatu.
We did part 1 on Wednesday and part 2 on Friday.
Tulifanya sehemu ya kwanza Jumatano, sehemu ya pili tukaifanya Ijumaa,
We are completing with part 3 today.
na tunamalizia na awamu ya tatu siku ya leo.
Destiny helpers are people who are ordained or assigned or empowered to fulfill your destiny.
Wasaidizi wa hatima ni watu ambao wamepewa majukumu, wametiwa nguvu ili wakusaidie kuingia katika hatima yako.
So there are people God brings into your life
Na hivyo basi kuna watu Mungu analete katika maisha yako
to help you reach your destiny.
wakusaidie ukafikie hatima yako,
Because every man has a destiny.
kwa sababu kila mtu yuko na hatima.
When you are born and you are born again,
Unapozaliwa na unaokoka,
there is an assignment and a purpose which is designed for you.
kuna lengo na dhamira ambayo imeundwa kwa sababu yako,
The place where God wants you to be.
pahali ambapo Mungu anataka uwe,
And for you to reach that place,
na ili wewe ukafike mahali hapo,
there are systems which God used to help you attain that purpose.
kuna mifumo ambayo Mungu anaitumia ili atimize lengo hiyo.
And one of the mysteries is the mystery of divine helpers.
Na moja katika siri hiyo basi ni wasaidizi wa hatima.
You are what you are because of the people who came into your life.
Wewe huko vile ulivyo kwa sababu ya watu ambao walikuja katika maisha yako.
One of the brothers has just testified that Pastor Mano taught him how to become a man.
Pendo mmoja hapa ameshuhudia kwamba mchungaji Manoa alimsaidia jinsi ya kufanyika mwanamume.
That is a helper in the mountain of influence of academic platform.
Sasa huyo ni msaidizi katika mlima wa usaidizi wa kielimu.
You need a man
Unahitaji mtu
to help you to go to your next level.
akusaidie ili ukafike katika kiwango kile kingine.
And therefore, it is unacceptable for you to ignore a man.
Na hivyo basi inakubalika ili wewe ukampuuze mtu.
There are people who go to church
Kuna watu ambao wanaenda kanisani
and they say, I came to this church to worship God only.
na wanasema ya kwamba nilikuja katika kanisa hili ili nimwabudu Mungu peke yake.
And I don't require the association or the assistance of any man.
Na mimi sihitaji miunganiko ama msaada wa mtu yeyote.
They say what I need is God.
Wanasema ninachotaka ni Mungu.
But we came to say, God uses a man to take you to your next level.
Lakini tumekuja kusema Mungu anamtumia mtu akupeleke kile kiwango chako kingine.
And in this place, we have begun to honor men.
Na katika mahali hapa tumeanza kuwaheshimu watu.
People are very important to us.
Watu ni wa muhimu sana kwetu.
Because you can stagnate simply because nobody has come to help you.
Kwa sababu unaweza kukwama ni kwa sababu hakuna mtu alikuja kukusaidia.
May your helpers begin to come into your life.
Na wasaidizi wako waanze kuja katika maisha yako.
Somebody is going to pick you from where you are
Mtu atakuchukua mahali ulipo
and take you to your destination
na akupeleke katika hatima yako
where God has decided you'll be.
pale Mungu ameamua ukawe.
Sometimes after I preach,
Wakati mwingine baada ya kuhubiri ninaingia katika YouTube
I go to YouTube and I say, now, let Peter Kilonzo sit down and Reverend Kilonzo speak to Peter Kilonzo.
na sasa nasema wacha Reverend Peter Kilonzo sasa ahubirie Peter Kilonzo.
And I sit down and I honor the man of God in my life.
Na ninaketi na ninamheshimu mtumishi wa Mungu ndani ya maisha yangu.
And I take the prophecies very seriously.
Na nachukulia yale maunabii kwa hali ya kumaanisha.
When I hear a prophetic word I spoke here,
Na ninaposikia neno la kiunabii nililoliongea hapa,
I say, Lord, let this one change me.
ninasema Bwana, wacha hii ikanibadilishe,
Because I honor the anointing in myself.
kwa sababu naheshimu ule upako ulio ndani yangu.
If I can honor what I say myself,
Kama naweza kuheshimu kile ambacho nasema mimi mwenyewe,
you need to honor another man.
wahitaji kumheshimu mtu mwingine.
When they speak into your life,
Wanapoongea katika maisha yako, wastahili kuwaheshimu.
you need to honor them. I remember one day I wept when I heard myself speaking.
Nakumbuka siku moja nililia sana nilipojisikia mimi nikihubiri.
Some of the revelations are not from myself.
Mafunuo mengine hayatokani nami mwenyewe, ni Mungu akiongea nasi.
It is God speaking to us. And this mystery is one of the key components
Na siri hii ni moja katika vipengee vya muhimu
that lead people into a life of possibilities.
ambavyo vinaongoza watu katika maisha yanayowezekana.
May your helpers come.
Basi na wasaidizi wako wakaje.
To qualify that,
Kuthibitisha hiyo,
let me mention there are four ways
wacha niseme ya kwamba kuna njia nne
in which breakthrough is determined.
ambazo upenyo unaweza kudhibitika.
These first three can be taught another time.
Hizi tatu za kwanza zinaweza kuhubiriwa ama kuongelewa siku zijazo.
The first one, before a breakthrough comes,
Ya kwanza, kabla ya upenyo kuja,
you receive grace to pray.
wewe unapokea neema ya kuomba.
Some special grace comes upon your life.
Na neema nyingine spesheli inakuja katika maisha yako,
You just feel like you want to pray.
na unahisi ya kwamba ni kama unataka kuomba.
That is a sign of breakthrough.
Sasa hiyo ni ishara ya upenyo.
Number two, you receive a heart to give.
Ya pili, unapokea moyo wa kutoa.
When you begin to hear like giving everything,
Unapohisi ya kwamba unataka kutoa kila kitu, kuwapatia maskini,
giving to the poor, giving, your tithes and offerings,
kutoa zaka zako na sadaka zako,
giving seed faith offerings.
kutoa mbegu za imani.
When you feel like that, a breakthrough is coming.
Unapohisi hivyo, sasa upenyo unakuja.
Number three, this one you may not like it.
Ya tatu hii labda usipende.
Pastor, when demons begin to confront you,
Mchungaji, wakati mapepo yameanza kushambulia,
when you see things rising up,
unapoona vitu vikiinuka
a lot of opposition, I want you to know that is a sign of breakthrough.
na upinzani mwingi, ningependa ujue ya kwamba hiyo ni ishara ya upenyo.
So in case you are going through some opposition
Hivyo basi, labda kama unapitia katika upinzani
and some demonic confrontation,
na mapigano mengine ya kishetani,
if you take it positively, that is a sign of breakthrough.
ukichukulia kwa hali nzuri, hiyo ni ishara ya upenyo.
Now the last one is the one we are dealing with.
Sasa ya mwisho ndio hiyo tunakabiliana nayo sasa.
When you see the presence of destiny helpers,
Unapoona uwepo wa wasaidizi wa hatima,
people Coming to hold your hand,
Watu wanaokuja kushika mikono yako wakikuarifu, wacha tutembee pamoja, wacha tuamini pamoja, wacha tutembee pamoja.
telling you, let us go together. Let us believe together. Let us walk together. Apply for this job.
Wewe ukaitisha hii kazi,
Pursue this particular course.
wewe kimbizana hii taaluma, andika hichi kitabu, fanya hii kazi fulani,
Write this kind of a book. Do this kind of a song. Let us invest together in this particular area.
wacha tuwekeze pamoja katika eneo hili.
Join me, we pray together for 2 days.
Ungana nami tuombe kwa siku mbili.
When you see such people coming, that is a sign of breakthrough which is coming.
Ukiwaona watu wa aina hiyo wakija, hiyo ni ishara ya upenyo ambao unakuja.
But you need one thing, one word.
Lakini unahitaji kitu kimoja, neno moja.
Never forget this one.
Wewe usije ukasahau hii.
You need discernment.
Unahitaji utambuzi.
You better put it down.
Afadhali uandike.
I am teaching you mysteries.
Ninakufunza siri.
You need the ability to discern that the person who has come into my life is a destiny helper.
Unahitaji kupata utambuzi ya kwamba yule mtu alikuja katika ama amekuja katika maisha yangu ni msaidizi wa hatima.
Lest you trivialize them and you never actualize your destiny.
Na kama sio hivyo basi utawapuuza na utawaona hawana maana, na hivyo basi hutapata kutimizwa kwa hatima yako.
I pray for you this morning.
Ninakuombea asubuhi ya leo,
May the Lord give you discernment
Bwana Mungu akupatie utambuzi,
so that when an opportunity comes and a destiny helper comes your way,
ili wakati nafasi ikija na msaidizi wa hatima anapokuja njia yako, wewe utaweza kujua
you will be able to know this is a helper who has come.
ya kwamba huyu ni msaidizi amekuja.
I'll show you some few as we conclude this part.
Nitakuonyesha wachache tukitamatisha sehemu hii.
Meanwhile, we can go to Genesis chapter 40.
Kwa wakati naweza kwenda Mwanzo sura ya 40.
I may not really have time to do this,
Hakika naweza kukosa wakati wa kufanya hivi, kusoma haya yote,
to read all this, but at your own time,
lakini kwa wakati wako binafsi
I pray that you just read
naomba ili ukasome,
and God is going to bless
naye Mungu atakubariki.
you. Genesis 40.
Mwanzo sura ya 40.
I'm sure it is on the wall.
Hakika najua iko katika screen.
Let me extract something. So Genesis 40
Mwanzo 40.
Talks about, okay, let me read. Sometime later, the cupbearer and the baker of the king of Egypt offended their master, the king of Egypt. You can interpret that.
Basi ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri.
What are they saying about a cupbearer?
Wanasema kuhusu nini?
Verse 1.
Mnyweshaji wa mfalme
Oh, mnyweshaji. It is like somebody who carried the cup.
ni kama yule ambaye anabeba kikombe.
Let us be literal. But in Persia, a cupbearer was a palace assistant.
Katika Persia, basi huyu mbeba kikombe alikuwa msaidizi pale katika ikulu ama kasri ya mfalme.
But the baker was just a normal person, a chef, somebody who cooked.
Lakini aliyetengeneza chakula ama mkate alikuwa tu mfanyikazi wa kawaida katika kasri hiyo.
The Bible says they offended their master.
Biblia inasema kwamba wakamkosa ama wakamkasirisha bwana wao.
Not those two people, don't forget.
Hebu chunguza watu wawili waweke, usiwasahau.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Pharaoh was angry with his two officials, the chief cupbearer and the chief baker, 3. And they put them in custody in the house of the captain of the guard, in the same prison where Joseph was confined. So the two are put in the same prison with Joseph.
Hivyo basi hao wawili wakatiwa kwenye gereza moja na Yusufu.
I want you to concentrate.
Na ningependa umakinike.
There is a lot of literature in the Bible which is interesting.
Kuna maandishi mengi na habari nyingi katika Biblia ambayo inavutia.
I love reading the Bible.
Napenda kuisoma Biblia.
So Pharaoh has two assistants.
Hivyo basi Farao yuko na wasaidizi wawili.
They offend him as a king.
Na wakamkasirisha kama mfalme.
Where are they put? They are put in prison where Joseph is also in.
Walitiwa wapi? Waliwekwa katika gereza mahali ambapo Yusufu alikuwa.
So now can you figure out how Joseph came to prison?
Hivyo basi unaweza kuwa na hiyo taswira jinsi ambavyo Yusufu alitoka kwenye gereza.
It began with a dream.
Ilianza kwa ndoto, na ndoto zako zitimie.
May your dreams come true. His brothers were offended by the dream.
Ndugu zake wakasirishwa na ile ndoto,
And one day they sold him
na siku moja wakamuuza kwa Midiani.
to the Midianites. So a Midianite became the helper of Joseph.
Kwa hivyo Midiani akafanyika msaidizi wa Yusufu.
I wish you are getting a revelation.
Natarajia unapata mafunzo.
You know, the man is sold, the boy is sold
Unajua kijana ameuzwa
to a Midianite who made him not to be killed.
kwa Midiani ambaye alisababisha yeye asiuliwe.
So him being bought was like a helper came to assist him.
Kwa hivyo yeye kwa njia ya kuuzwa ni kama msaada ulikuja kwake
And to prove he was a helper,
na kuthibitisha kwamba alikuwa msaidizi.
he sold him again into the house of Potiphar.
Yeye akamuuza tena katika nyumba ya Potifa.
Potiphar became the other helper.
Potifa akafanyika msaidizi yule mwingine.
And the wife of Potiphar also helped him.
Naye bibi wa Potifari basi pia akamsaidia.
You know, sometimes things can happen and they are helping you.
Unajua wakati mwingine mambo yanaweza kutendeka naye anakusaidia.
The thing that you went through may be helping you
Kile kitu ambacho ulitupitia kinaweza kuwa kinakusaidia kuingia katika ukuu wako.
into your greatness. Joseph would have slept with that woman
Yusufu angelala na huyu mwanamke na asikie vizuri na arudi kule kuishi,
and felt good and went back to stay, and his destiny would have been destroyed.
na hatima yake ingeangamizwa.
But he made a decision which landed him into prison.
Lakini akakata kauli ambayo ilimfikisha pale gerezani,
He even left a court which became an evidence.
hata akaacha koti ambayo ilikuwa ni thabiti,
The prosecutor never wasted time.
Yeye hakuharibu wakati.
There is evidence. Let us put this young man in prison. He left his coat. I don't know whether in the bedroom of the woman, but he left his coat. Let us put him in prison.
Kuna thibitisho, aliacha koti, basi wacheni tukamtie kwenye gereza.
The wife helped him
Basi huyu bibi akamsaidia kumtia katika gereza na kupatia unabii kabla wakati mrefu,
to be in your prison. I prophesy to you, before long, you are coming out of your prison.
wewe unatoka kwenye gereza yako.
A helper must come to take you out of your dungeon, your custody, your prison.
Msaidizi lazima aingie akuchukue kutoa katika shimo lako, katika gereza lako, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So, on the other side, Pharaoh is offended by other people.
Kwa hivyo ule upande ule mwingine, naye mfalme Farao anakasirishwa na watu wengine,
Some two key assistants,
wasaidizi wawili wakuu,
and they are put in prison.
na wanawekwa katika gereza.
Where are they put?
Wamewekwa wapi?
Where Joseph is.
Mahali Yusufu yupo.
Look at verse 4.
Angalia mstari wa 4.
The captain of the guard assigned them to Joseph and he attended them.
Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu.
I want you to follow this story.
Ningependa ufuatilie hadithi hii.
God creates a situation.
Mungu anaumba hali,
He makes Pharaoh to be offended by two guys.
anasababisha Farao akasirishwe na watu wawili.
The innocent Joseph, who never did anything, is in prison.
Yule Yusufu ambaye hana hatia amewekwa katika gereza,
And a small promotion comes.
na kupandishwa cheo kidogo kukaingia.
Please, however small the assignment is, see it as a sign.
Tafadhali hiyo jukumu kama ni ndogo, basi ona ile kazi yake.
A cloud as small as a fist
Wingu kama ndogo kiwango cha mkono
was enough for Elijah to declare there is rain coming.
ilikuwa ya kutosha kwa Eliya kusema kwamba mvua inakuja.
These two guys are assigned to Joseph.
Sasa hawa watu wawili wamepewa majukumu kwa Yusufu.
Of course, they were more senior than Joseph.
Hakika walikuwa wakuu zaidi kuliko Yusufu,
But now Joseph is in charge and he attended them.
lakini sasa Yusufu ndiyo msimamizi wao na anawahudumia.
After they had been in custody for some time,
Baada ya kutiwa baroni kwa muda, endelea.
continue, each of the two men, the cupbearer and the baker of the king of Egypt, Who were being held in prison had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own.
Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mmoja kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyeshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani.
The chief dreamer is in charge of them.
Yule anaoota ndoto mkuu yuko pamoja ndiye anawahudumia.
The interpreter of dreams is the one in charge of them.
Yule mtafsiri wa ndoto ndiye anawahudumia,
And the God causes them to dream.
na Mungu anawasababisha wakaota ndoto.
I see a situation being created in your life.
Naona hali ikitengenezwa katika maisha yako,
Something is going to be created.
kitu kitatengenezwa.
A creation of God.
Kukiwa kutengenezwa na Mungu, hali itakuja.
A situation will come. I want you to pray for 2 seconds.
Ningependa uombe kwa sekunde 2.
Tell God to create a situation which is going to come to your help.
Ambia Mungu atengeneze hali. Haya itakuja kwa msaada wako.
Father, create a situation for this mama who is suffering.
Baba atengeneza hali kwa huyu mama ambaye anateseka.
Father, create a situation for this man who is in prison.
Baba tengeneza hali kwa huyu mtu ambaye yuko gerezani.
Father God, we pray, create a situation for that person in ICU.
Baba Mungu tuombe, tengeneza hali kwa huyu mtu ambaye yuko katika, tengeneza hali
Create a situation for this person who is not employed.
kwa huyu mtu ambaye hajaajiriwa, tengeneza hali
Create a situation for this man who was stagnated.
kwa huyu mtu ambaye amekwama.
May the Lord create a situation for you.
Bwana Mungu akatengeneze hali kwako kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Catch a revelation.
Wewe pata ufunuo.
I say catch a revelation.
Nimesema pata ufunuo.
Even if they threaten you, a situation is being created.
Hata kama wanakutisha, hali inazidi kuwa,
It may look like disorganization, but a situation is being created.
inaweza kuonekana, lakini hali inatengenezwa.
May there be a creation.
Basi na kukawa na kutengenezwa.
It may look like a divorce is coming or something bad is coming, but in your prison, a situation is going to be created.
Inaweza kuonekana talaka inakuja ama jambo baya linatokea, lakini katika gereza lako hali itatengenezwa.
May the Lord lift you from your custody.
Bwana Mungu akuinua katika gereza lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I feel an anointing in this house for creating situations.
Hisi uwepo katika nyumba hii wa kutengeneza hali.
Hallelujah.
Haleluya!
Situations being created.
Hali zitengenezwe.
Amen.
Amen.
How can they dream before Joseph?
Wanawezaje kuota mbele ya Yusufu?
Hey, verse 6.
Mstari wa 6.
Joseph saw them.
Yusufu akawaona.
When Joseph came to them the next morning, he saw that they were dejected.
Yusufu akawajia asubuhi, akaona wamefadhaika.
Guys, I'm in charge of you.
Watu ambao wamekuwa
I'm in charge of you and you are dejected.
mimi na kusimamia na unafadhaika.
The Bible says he went ahead to find out.
Biblia inasema kwamba alienda akachunguza.
Why are your faces so sad today?
Akauliza, kwa nini nyuso zenu ziko na huzuni siku ya leo?
The reason was what he deals with.
Sababu ni kile ambacho nakabiliana nacho.
We both had dreams,
Sote wale tulikuwa na ndoto,
but there is no one to interpret them.
lakini hakuna mtu wa kuzifasiri.
You know, this guy had a gift inside prison.
Unajua huyu mtu alikuwa na kipawa katika gereza.
You can't imprison a gift.
Hauwezi kutia kipawa katika gereza.
There are people here, even if people transfer you, even if they look down upon you, even if they create stories, you cannot bury a gift.
Kuna watu hapa, hata watu wakikuzika hauwezi zika kile kipawa.
I have seen people creating things,
Nimeona watu wakitengeneza vitu,
but a situation will come where your gift is going to be recognized.
lakini hali itakuja pale ambapo kipawa chako kitatambulika.
And then Joseph was not in a hurry.
Na Yusufu hakuwa na haraka.
He told them, do not interpretations belong to God. Tell me your dreams.
Basi Yusufu akawaambia, kufasiri ni kazi ya Mungu, tafadhalini mniambie.
Guys of impact don't talk.
Watu wa kufanya adhiri hawaongei sana.
I went to preach somewhere and I met a young man.
Nilienda kuhubiri mahali pengine nikapata kijana.
The young man told me, if I get this microphone,
Jana akaniambia, ukipata hiki kipaza sauti utaona kile kitafanyika hapa.
you will see what will happen here. No, you people who are gifted don't talk like that.
Unajua watu ambao wamepewa kipawa hawaongei hivyo.
Interpretation belongs to,
Tafsiri ni ya nani?
but they interject and say, tell me your dreams.
Lakini wanaingilia kati wanasema, niambie ndoto yako.
A wise man will know there is something here.
Mtu mrefu atasema kuna kitu ndani yako.
And the story continues.
Na hiyo hadithi inaendelea.
You know, the dream is given.
Unajua ndoto imepeana.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Let's jump because of time.
Ruka sababu ya wakati.
Within 3 days, Pharaoh will lift your head and restore you to your position, and you will put Pharaoh's cup in his hand, just as you used to do when you are his cupbearer. The dream interpreted showed that the cupbearer is going to come out of prison.
Basi hiyo ndoto ikitafsiriwa ni kwamba yule mbeba kikombe atatolewa katika gereza.
But he told him one thing in verse 14.
Lakini akamwambia jambo moja katika mstari wa 14.
Just a plea, just a plea. But when all goes well with you, remember me and show me kindness.
Ni ombi tu, ila unikumbuke mimi utakapopata mema.
Mention me to Pharaoh and get me out of this prison.
Ukanifanyia fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao.
It is not bad to speak also.
Sio vibaya kuongea pia.
When you see a sign of somebody who looks like a destiny helper,
Unapoona ishara ya mtu ambaye anaonekana kama ni msaidizi wa hatima, kama Bwana Mutui,
like Mr. Mutui, tell him when the hotel is complete,
mwambie na hiyo hoteli ikishakamilika,
I have done hairdressing
nimefanya kozi ya hairdressing.
and I have knowledge in massage, not massage, but spa issues. Sorry.
Nimejifundisha mambo ya kufanya massage.
No, I wanted to avoid that. So I have knowledge in spa issues.
Niko na maarifa kuhusu massage.
So remember me.
Basi ukanikumbuke.
I have told you what to do after this.
Nimekuambia kile utafanya baada ya haya.
I am a chef.
Mimi ni mpishi mkuu.
Remember me when that time comes.
Nikumbuke wakati huo ukifika.
Let me jump a bit and then go to verse 21.
Ache niende mstari wa 21.
He restored the chief cupbearer to his position. Who helped the cupbearer?
Nani alimsaidia huyu mbeba kikombe?
Joseph. The chief cupbearer needed a man. He was helped, so that he once again put the cup into Pharaoh's hand. So that man was restored. Forget about the baker, because his dream showed that he was to die and he was impaled by Pharaoh. He was killed and that one was over according to the dream.
Sahau yule mwokaji ama mtengeneza mikate, kwa sababu ndoto yake ilionyesha kwamba yeye ataharibiwa, atauliwa.
Look at how destiny is delayed.
Lakini angalia vile hatima zinacheleweshwa.
This man is restored.
Huyu mtu amerudishwa.
But in verse 23,
Lakini mstari wa 23, angalia hapo.
look at this. 23.
Mstari wa 23.
The chief cupbearer, however, did not remember Joseph. He forgot him.
Lakini yule mbeba kikombe mkuu hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
May your helper never forget you.
Msaidizi wako asije akasahau.
You know, I also remember people we helped.
Vile vile nikakumbuka watu ambao tuliwasaidia.
People you helped to get back on their feet.
Watu ambao uliwasaidia warudi tena wajisimamie, na wakakusahau.
And they forgot about you. You even sought positions for them.
Hata uliowatafutia vyeo
And they forgot about you.
na walikusahau.
Let me tell you, that is a way of a destiny being delayed.
Wacha nikuambie, hiyo ni njia moja ya hatima ikicheleweshwa.
We are now teaching you to begin to pray
Sasa tunakufundisha ili uanze kuomba,
so that such a case may never happen.
ili tukio kama hilo lisije likafanyika.
But in case it happened, I confirm to you, you will be remembered.
Lakini likifanyika, na kuthibitishia kwamba utakumbukwa.
I pray that you may live in such a way,
Naomba ili tukaishi kwa namna fulani,
Pastor Mano, that we are not going to waste resources.
Mchungaji Manoa, ili tusiharibu rasilimali.
If I get somebody to stay with me in my house,
Kama nikipata mtu wa kukaa nami katika nyumba yangu,
I want to pray that this person will not be wasted.
nataka kuomba kwamba huyo mtu asiharibike.
I have seen people invest in people.
Nimeona watu wakiwekeza ndani ya watu wengine
500,000, 1 million.
500,000, milioni 1,
And those guys are wasted.
nao watu wanaharibika tu.
I pray for you.
Ninakuombea wewe, hautaharibu wakati wako.
You shall not waste your time. You will never interpret a dream for somebody and they forget you.
Wewe hutawahi tafsiria mtu ndoto na wakusahau, wakakukumbuke.
May they remember you. What you are doing is an investment.
Kile unafanya ni uwekezaji,
A time to be remembered Is coming.
Wakati wa kukumbukwa unakuja.
You have given to the poor. You keep on asking, where is my God?
Umewapatia maskini, wazidi kuuliza na Mungu wangu yuko wapi?
You got a husband, you invested in him.
Ukapata mume na ukawekeza ndani yake,
And he began to beat you. He began to kick you.
na akaanza kukucharaza, kukupiga mateke.
I want to tell you the truth.
Nataka kukufahamisha ukweli, Mungu atakukumbuka.
God is going to remember you. It was not a waste of time.
Haikuwa wa kuwapoteza wakati.
You invest in your child and they come back to abuse you.
Unawekeza ndani ya mtoto na wanarudi kukutusi.
I rebuke that altar. I destroy that altar.
Nakemea hiyo na haribu hiyo madhabahu jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, may your destiny helper come.
Msaidizi wako wa hatima akaje kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. But look at chapter 41,
Lakini tazama sura ya 41
verse 1.
mstari wa kwanza, Biblia inasema,
The Bible says, when 2 full years had passed, Pharaoh had a dream. He was standing by the Nile.
basi ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto.
Another situation is created.
Hali nyingine inatengenezwa hapa.
God forced this man to dream
Mungu alilazimisha huyu mtu akaote ndoto
because the cupbearer had forgotten.
kwa sababu mbeba kikombe alisahau,
May another dream take place in the mighty name of Jesus.
na ndoto nyingine ikatendeke kwa jina kuu la Yesu.
This one had to happen
Sasa hii lazima itendeka
so that the man of God can be remembered.
ili mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu akumbukwe.
The dream now is given then in verse 9.
Sasa ndoto pale inapeana mstari wa 9.
Then the chief cupbearer said to Pharaoh, today I am reminded of my shortcomings.
Basi mkuu wa mwonyeshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo.
He is reminded of his shortcomings.
Sasa anakumbushwa yale makosa aliyoyatenda.
You know, Pharaoh told him the dream.
Unajua Farao alimwambia ile na akakumbuka nilisahau.
And I remembered I forgot. Verse 10.
Mstari wa 10.
Pharaoh was once angry with his servants, and they imprisoned me and the chief baker in the house of the captain of the guard. 11. Each of us had a dream the same night, and each dream had a meaning of its own. 12. Now a young Hebrew was there with us 2 years earlier, a servant of the captain of the guard. We told him our dreams, and he interpreted them for us, giving each man the interpretation of his dream. A situation has begun to be created.
Sasa hali hapa imeanza kutengenezwa.
Go to verse 14.
Enda mstari wa 14.
You see what happened. A helper now has come.
Sasa msaidizi amekuja.
So Pharaoh sent for Joseph.
Hivyo basi ndipo Farao akatumanisha Yusufu,
May your helper come for you.
na msaidizi wako haje kwako.
The next phone call you are receiving,
Ile simu nyingine ambayo utapokea,
a serious phone call, will be for you to go and do your assignment.
kupigiwa simu kunapomaanisha utakuwa kwako ili ukatekeleze majukumu yako.
For 2 years, the gift was silent.
Kwa miaka miwili kile kipawa kilikuwa kimenyamaza, hakikuwa kinatenda kazi,
It was not working, but a situation was created.
lakini hali ikatengenezwa.
The highest man in the land had a dream.
Yule mtu mkuu katika nchi akapata ndoto, hakukuwa na jambo lingine
There was no otherwise but for the cupbearer to remember the person who interpreted their dream.
ila tu yule mbeba kikombe mkuu kukumbuka yule mtafsiri alivyofanya.
He was quickly brought from the dungeon.
Haraka sana akatolewa katika shimo.
He had to do some preparation.
Yeye angefanya matayarisho.
There is a phone call you receive and you have to prepare.
Kuna simu unaoweza kupata na ujiandae.
He shaved and changed his clothes.
Yeye akanyoa na akabadilisha mavazi.
Some of you go before Pharaoh when you are not organized.
Wengine wenu mnaenda mbele ya Farao mkiwa hamjavalia vizuri.
You better begin to organize yourself.
Afadhali muanze kujitengeneza.
He shaved and he wore other clothes and he came before Pharaoh.
Yeye akanyoa na akavalia mavazi mazuri na akaja mbele za Farao.
Look at what happens in 24 hours.
Angalia kilichotendeka hapo mstari wa 4.
Go to the next verse.
Mstari ufuatao.
Pharaoh said to Joseph, I had a dream and no one can interpret it, but I have heard it said of you that when you hear a dream, you can interpret. I have heard.
Nimesikia.
Were you teaching it this morning?
Ulikuwa unaifundisha asubuhi.
Yes.
Have heard, I have heard.
Nimesikia habari zako.
May princes hear about you.
Basi na malkia wasikie habari zako.
Somebody make a prayer. Let somebody hear about you.
Mtu asikie kukuhusu.
May somebody hear about you.
Mtu asikie kuhusu wewe.
May somebody hear about you.
Mtu asikie kuhusu wewe.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
May somebody say, I heard
Mtu aseme kwamba nilisikia kuhusu kipawa chako.
about your gifts. I heard something about you.
Nimesikia jambo kukuhusu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Verse 16, the Bible says, I cannot do it.
Mstari wa 16 unasema siwezi nikaifanya.
Gifted men behave like this.
Watu wanao na kipawa na wanafaa wana tabia kama
They don't say, give me the microphone, I show you.
hawasemi nipatieni kipaza sauti nionyeshe.
I show you more fire. No.
Nionyeshe moto zaidi.
The guy says,
Jamaa anasema
but God will give Pharaoh the answer he desires.
lakini Mungu atampa Farao majibu anayo yatamani.
Bwana, this is wisdom.
Sasa hii ni hekima.
God, give me wisdom.
Mungu nipatie hekima.
Say it to yourself. Say it to yourself.
Jiambie mwenyewe, Mungu nipatie hekima.
God, give me wisdom. You know, this was a serious interview.
Unajua hii ilikuwa mahojiano ya kumaanisha
You are called before Pharaoh. He does not say alone. There was a panel.
umeitwa mbele ya Farao na aseme mambo mengi,
Shaved, groomed, and organized.
akiwa amenyoa, akiwa amevalia mavazi vizuri, amejitengeneza,
And without wasting time, he tells you, I heard that you can interpret dreams.
na pasipo na kuharibu wakati. Nimesikia unaweza kufasiri ndoto.
The guy was very careful the answer he gave.
Jamaa alikuwa mwangalifu sana kuhusu jibu alilotoa.
Don't be in a hurry to talk about yourself.
Usiwe wa haraka kuongea kujihusu.
Talk about God.
Ongea kuhusu Mungu.
Some girls miss it the day they are dated.
Wasichana wengine wanaipoteza ile wakati walichumbiwa.
They are in a hurry.
Wako na haraka.
Dating ni kuchumbia kweli. They miss it the first date.
Walikosa ile siku ya kukutana kufanya urafiki.
Bado kuchumbia. Aha, kuanza tu hata sio kufanya kuanzia kule.
Kuanza mambo kuanzia tu mambo ya
If the guy says, I'm looking for somebody to marry, don't say I'm available.
jamaa anasema natafuta mtu wa kuoa.
You are not available.
Usiseme niko tayari,
Tell him, may God help you to get the right person.
mwambie Mungu akusaidie upate yule mtu wa sawa.
You behave like you are not there, but you know it very well.
Huwa na tabia kama haupo lakini unaijua kweli.
If you are too available, you may look cheap.
Kama hupo sana inaweza kuonekana wewe usiwe wa gharama ndogo.
May you never be cheap. May your God fight for you.
Mungu wako akupiganie.
But God will give Pharaoh the desires, the answer he desires.
Lakini Mungu atampatia Farao ile jibu alitamani.
17.
Mstari wa 17.
I have to cut it short. Then Pharaoh said to Joseph, in my dream, okay, the dream is spoken about.
Lazima nikate.
Take me to verse 38 so that I can close.
Mstari wa 28 ili kamalizie.
So Pharaoh asked them, can we find anyone like this man? Yeah.
Ndivyo alivyomwambia Farao ya kwamba Mungu,
He told his panel, can we find, verse 38, can we find anyone like this man, one in whom is the Spirit of God?
Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Just imagine.
Hebu fikiria.
He is asking the panel.
Anauliza ile,
He never gave them time to decide.
hakuwapatia wakati wa kuamua,
He gave him a roadmap of what he's going to do in the 7 years of plenty, in the 7 years of famine, and how he's going to strategize to save. Pharaoh saw wisdom, the Spirit of God.
na aliwapatia ramani ya vile kutatendeka katika miaka 7 ya kuwa na chakula na miaka 7 ya ukame. Hiyo basi akawapatia hayo maono.
39.
Mstari wa 39.
Then Pharaoh said to Joseph, since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. 40. 40 is the climax.
40 ndiyo
You shall be in charge of my palace.
wewe utakuwa juu ya nyumba yangu.
May this happen to somebody.
Hii ikafanyike kwa mtu
In 24 hours,
kwa saa 24
without vetting.
pasipo na kuchunguzwa.
You know, in Kenya, the president proposes and vetting by parliament is done.
Unajua wakati mfalme anasema uchunguzi ufanywe na parliament, hiyo inafanywa.
May the Lord give you speed.
Bwana Mungu akupatie mbio.
Pharaoh became the helper, the destiny Helper of Joseph.
Farao akafanyika yule msaidizi wa hatima wa Yusufu.
And Joseph was introduced to Pharaoh by another helper called the chief cupbearer.
Na Yusufu alitambulishwa kwa Farao na msaidizi mwingine ambaye anaitwa mbeba kikombe.
The chief cupbearer was introduced to Joseph by the in charge of prison.
Yule mbeba kikombe alitambulishwa kwa Yusufu na yule msimamizi wa gereza.
And Joseph was introduced to the in charge of prison by the wife of Potiphar.
Naye Yusufu alitambulishwa kwa yule msimamizi wa gereza na bibi yake Potifa.
Joseph was introduced to the wife of Potiphar by Potiphar himself, who bought him.
Yusufu alitambulishwa kwa mke wa Potifari na Potifari ambaye yeye mwenyewe ndiye alimnunua.
And Joseph was introduced to Potiphar by the Midianite who bought him from the pit.
Na Yusufu alitambulishwa kwa Potifari na yule Midiani ambaye alimnunua kutoka kwa ndugu zake.
And Joseph was introduced to the Midianite by Reuben, who was the elder brother of Joseph.
Na Yusufu alitambulishwa kwa Midiani na yule ndugu wao wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Reubeni.
Did I mention God there?
Nimetaja Mungu hapo?
Did I mention God there?
Nimemsema Mungu hapo?
Is there any prayer and fasting there?
Hapo kuna maombi ya kufunga hapo.
The value of a man.
Sasa dhamani ya mtu.
A man becomes your destiny helper.
Mtu anafanyika msaidizi wako wa hatima.
Amen.
Amen.
Some of you go to fast for 21 days. Kumbe, you would have endeared yourself to a man who is going to take you to the next level.
Wengine wenu mnafunga kwa kipindi cha siku 21 na badala mngeungana na mtu tu ambaye angekusaidia kuingia kwa hatima yako.
There are principles, if you ignore them, you can't go anywhere.
Kuna kanuni zingine ambazo ukizipuuza huwezi kwenda mahali.
Karumbulu could not be a pastor without me pointing a finger at him. He could not become.
Pastor Kambula angefanyika mchungaji kama mimi singemnyoshia kidole, angefanyika.
You need a man.
Unahitaji mtu.
You got a title.
Ulipata cheo.
There were brethren you were preaching together in college. They have no title.
Kuna wapendwa ambao walikuwa wanahubiri nao kule chuoni hawana cheo.
Through a man, through a man.
Kupitia mtu.
You became a pastor's wife through a man.
Wewe ukafanyika bwana wa mume wa mcha wa.
You can't say you prayed.
Hauwezi kusema kwamba uliomba.
I know you never prayed to become a pastor's wife. It does not work.
Najua hukuomba kufanyika mke wa mchungaji.
I know you never wanted.
Najua haukuwa unataka.
But whether you liked or not, God used a man.
Kama ulipenda au kupenda, Mungu akatumia mtu.
I will never ignore men.
Mimi sitawapuuza watu.
I will always look for men of value who are going to introduce me to greatness.
Kila wakati natafuta watu wa thamani ambao watanitambulisha na ukuu.
And in this church we value men.
Na katika kanisa hili tunaheshimu watu.
Some of the men came here as drunkards.
Watu wengine walikuja hapa kama
God has now raised them.
Mungu sasa amewainua.
Some of the men came here when they were rejected.
Wengine walikuja hapa wakiwa wamekataliwa.
Other people saw them unworthy.
Watu wengine wakaona
Today they are people of substance.
leo hii ni watu wa maana.
May the Lord introduce men to you who are going to take you in.
Bwana Mungu akutambulisha watu ambao watakupokea.
Hallelujah.
Haleluya.
You shall be in charge of my palace
Wewe utasimamia kasiri yangu
and all my people.
na watu wangu wote.
How many people?
Watu wangapi?
All my people are to submit to your orders.
Watu wangu wote lazima wanyenyekee kwa amri zako.
This man has no experience.
Huyu mtu hana tajriba,
He has never been a leader of government.
hajawahi kufanyika kiongozi wa serikali, lakini sasa atatoa na watu wote watanyenyekea.
But now he's going to give orders. And all the people will submit. Only with respect to the throne will I be greater than you. Only that. But it is about the kofia, the throne only.
Ni kuhusu tu ufalme peke yake, ile taji ya ufalme peke yake, hakuna kitu kingine.
Nothing else. Will I be greater than you?
Itakuwa kikuu kuliko.
After that, now, Joseph began to help his people.
Baada ya hayo basi Yusufu akaanza kusaidia watu wake.
Listen to me, families.
Nisikilizeni familia.
You need one man in your family who is going to help the others.
Mnahitaji mtu mmoja katika hiyo familia ili asaidie wale wengine.
Who must be helped by somebody.
Baya lazima asaidiwe na mtu.
May you become that person.
Wewe ukafanyike huyo mtu.
May your son become that person.
Mwana wako akafanyike huyo mtu.
May your daughter who has been fought by the devil be lifted to this level. May they come out of their prison and go into their greatness. May the Lord connect them with a destiny helper wherever they are, in whichever pit they are, in whichever prison they are.
Haleluya.
May your son be Amen.
Amen.
Let me show you one truth.
Wacha nikuonyeshe ukweli mmoja.
Friday I talked about divine connectors.
Ijumaa niliongea kuhusu wale waunganishaji wa hatima.
Today let me give you another kind of a helper.
Wacha leo nikupatie aina nyingine ya muunganishaji.
I'm calling them gatekeepers.
Ninawaita wale wanaolinda lango.
Gatekeepers of a nation are people of influence.
Wale wanaolinda malango ya mji ni watu wakuu.
Amen.
Amen.
So these gatekeepers of a nation are people of influence.
Hivyo basi hawa walinda mlango wa taifa ni watu ambao ni wakuu.
Listen to me.
Nisikilizeni.
Some of the people ignore people of influence.
Watu wengine wanapuuza watu wa kuadhiri.
You are in a company, in an organization, and you trivialize the senior person.
Wewe uko katika kampuni umeajiriwa pale, lakini unamuona akiwa hana maana yule msimamizi pale.
Never join the team that fights greatness.
Usiungane na kikundi ambacho kinapigana na ukuu.
These people are governors, senators, cabinet secretaries. You know, these are people of influence.
Hawa watu ni magavana, ni maseneta, ni waziri. Hivyo basi hao watu ni wasimamizi, ni watu wakuu.
Their recommendation
Kule kupendekeza kwao
can change your life in a minute.
unaweza kubadilisha maisha yako kwa dakika, hata katika saa 24
Within 24 hours, you will get what you want.
utapata kile unataka.
And God uses such one.
Na Mungu anatumia mtu wa aina hiyo.
Especially, listen to me now, this is important. Especially those of us who have no advantage in our background.
Sana sana wale wetu ambao hatuna manufaa kutoka kule ambapo tumetoka.
I was looking at the family of Moody Awori.
Nilikuwa natazama familia ya Moody Awori.
I'm positive, even if it is in media, I'm not negative. I saw what they raised for somebody of their house who was imprisoned.
Naongea kuhusu mambo mema ya familia hii. Hivyo basi nikaona kile ambacho walichangia mmoja wa mtu wa familia yao,
Millions, close to a billion.
mamilioni ya pesa, karibu bilioni.
And they were talking about so and so in this family who is like this, so and so in this family who is like a family of advantage.
Na walikuwa wanaongea kuhusu fulani fulani katika mahali fulani, mwingine katika mahali fulani, na wakawa wanaongea kuhusu mambo hayo. Hivyo basi watu wakuu katika hiyo familia.
That is a family with an advantage.
Hiyo ni familia ambayo iko na wema.
If you have no advantage,
Kama una uwezo,
do not ignore people of influence.
wewe usiwahi puuza watu ambao wanaweza kuadhiri.
Their recommendation can land you in a job without an interview.
Kupendekeza kwao kunaweza kufikisha katika kazi hata pasipo na mahojiano.
Just honor them
Ufanye tu kuwaheshimu
and pray that God may give you connectors
na uombe ili Mungu akupatie watu wa kukuunganisha na watu wa aina hiyo.
to such people. The body of Jesus would have stayed on the cross for quite some time
Mwili wa Yesu ungekaa katika msalaba kwa muda mrefu ukiwa hauzikwi.
without being buried. Some burials delay today, they delay because they want 100,000 and they cannot get it.
Mazishi mengine yanachelewa kwa sababu watu wanataka 100,000,
But they can't get it.
lakini hawezi kuipata.
Joseph of Arimathea himself alone,
Yusufu wa Arimathea peke yake
he went to the chief priest.
akaenda kwa kuhani mkuu,
Give me a letter.
nipatie barua,
I have a tomb of my own,
niko na kaburi yangu mwenyewe
which I prepared at my cost.
ambao nilitengeneza kwa gharama yako mwenyewe.
Tombs then were very costly.
Gharama ya kaburi nyakati zile zilikuwa na gharama kubwa,
And I have ways of embalming this body.
na kuna njia ya kuhifadhi hii miili.
I have means of transport to take the body to the tomb.
Ninaweza kubeba, nina vyombo vya kubeba ule mwili kuingiza katika hiyo kaburi.
I have employees in my house who can take care of this.
Nina wafanyikazi katika nyumba yangu ambao wanaweza kufanya hivyo.
What I need is Authority.
Kila inahitaji ni uwezo, mamlaka.
Not anybody would have gone to the chief priest. I tell you the truth.
Si kila mtu angeweza kwenda kwa kuhani mkuu, na waambie ukweli.
Some guys who were killing Jesus went to hide because they were not able to bury.
Watu wengine ambao walikuwa wanamuua Yesu walienda kujificha kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kumzika.
You know, there are these guys who run around telling you they will give you a vote and they have not registered as a voter. Those are people to ignore.
Unajua
Look for people of influence.
kuna jamaa wanakimbia hapa na hapa wakiombea atakupatia voti yao, lakini hawana kutambulika.
Their recommendation will take you to the next level.
Kule kutambulika kutakupeleka kiwango kingine.
When you hear they have a function, go there.
Ukisikia wako na tukio fulani, jambo fulani, enda pale.
And don't begin to say these guys really are very proud. No, they are not proud.
Na usianze kusema ya kwamba hawa watu wako na kiburi. Hapana, hawaringi.
They have only been lifted.
Wamefanya tu kuinuliwa.
Let me tell you one truth, and this one cannot change.
Acheni niwaambie ukweli mmoja, na hii haiwezi kubadilika.
This Kaungulu is every day running here, coming to visit you at Sultan Hamud dispensary and praying for you.
Huyu Pastor Kongula ambaye anakimbia kila mahali hapa Sultani, akija kule hospitali kuwaona na kuwaombea,
Something can happen to him.
jambo linaweza kutendeka kwake.
Pharaoh tells him, from today you are in charge of my palace.
Farao anamwambia, na leo unasimamia ikulu yangu.
Even if he is a pastor, you will never see him in Sultan Hamud, in sub-county, he will have no time.
Hata kama yeye ni mchungaji, hutawahi kumwona hapa Sultani, hatapata wakati.
He cannot get time.
Hawezi kupata wakati.
And he is not proud.
Na yeye hana kiburi.
But in case a CS has a problem, like he is in Nairobi hospital, he will go there to pray. I hope you are getting me.
Lakini kama
I hope you are getting me.
kule hospitali, ataenda huko akamuone, akamwombea.
It is not pride.
Hicho sio kiburi.
It is situational.
Ni hali tu.
It is a system of advantage.
Ni mfumo wa wema.
May a system of advantage come to you.
Basi na uwema wa manufaa ukaje kwako.
You know, sometimes we interpret things wrongly.
Unajua wakati mwingine tunatafsiri mambo vibaya.
Amen.
Amen.
Mutui has a driver, for example.
Mtu yuko na dereva wa kumwendesha.
He is driving a Range Rover tinted vehicle.
Anaendesha Range Rover ambayo iko na vioo vyeusi.
And he is scrolling his phone. His phone went at the back seat left. Is it right or left?
Na anaendelea kuchunguza simu yake akiwa amekaa kiti cha nyuma upande wa kushoto.
And then you see his Range Rover passing and you are at the stage waiting to go to Nairobi and you say, Mutui anaringa, he passed me. He never saw you. The driver does not know you. The vehicle is moving at 240 kilometers per hour. It cannot stop.
Sasa anaendesha, yuko pale, unamuona pale ukiwa umesimama kwa stage na unasema mtu huyu amenipita hapa, yuko na kiburi. Je, hata dereva hakujui. Hivyo basi amepita.
The bodyguard is not allowed by the government to stop the vehicle to pick a brother from CCI. Even if it is me, I will allow him to go.
Yule askari mlindaji hajaruhusiwa ili asimame, hata kama ni mimi ningemwacha apite.
I wish I had this message when I was 25 years.
Ningelisikia hii hubiri nikiwa na miaka 25.
I wish I had this message when I was 25 years.
Natarajia ningesikia haya nikiwa na umri wa miaka 25.
25 years old, can you hear me?
Miaka 25 unaweza kunisikia.
Today you will be a different person.
Leo hii mtakuwa watu wa tofauti.
May the Lord connect you to greatness.
Bwana Mungu akuunganishe na ukuu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
There are certain shoes a lady will wear and people say anaringa the way they are walking. It is a muundo, the structure. You know, it is not about bragging. I want you to understand levels, levels, levels.
Nataka mwelewe viwango, viwango na ngazi.
Amen.
Amen.
Levels.
Viwango. Ni viwango.
Levels. May the Lord change your level.
Bwana Mungu abadilishe viwango vyako.
Thank God I'm together with you.
Shukuru Mungu niko pamoja naye.
I can come to the sub-county hospital.
Naweza kuja pale katika zahanati ya
I pray for people at Masumba Bindu. I go everywhere.
naombea watu kule masomo, naweza enda kila mahali.
So I'm not saying that I will not come.
Kwa hivyo sisemi ya kwamba sitakuja.
But somebody seated here.
Lakini mtu aliyeketi hapa
I wish you had.
natarajia ungesikia.
Stella, you are the one who writes my points.
Leo ni wewe unaandika pointi zangu.
When I spoke about mercy, Stella sent me an offering. She told me, thank God, what you said has happened.
Nilipoongea kuhusu Masi, nitabiri kuhusu Masi, Stella akanitumia sadaka 10,000, akaniambia kila ulisema kuhusu Masi kimetendeka.
Ala. So niongezee saba. Steve amesema 10,000. Amen.
Amen.
These are levels.
Sasa hivi ni viwango.
Say levels.
Viwango.
May the Lord take you to your destiny.
Bwana Mungu akupeleke kwa hatima yako.
Amen.
Amen.
Me, I will not mind if I realize yours is to fly from Kisumu to Mombasa and you can miss several Sundays because you are busy.
Mimi sitajali
I'll thank my God
nikitambua ya kwamba unaabiri ndege kutoka Kisumu kwenda Mombasa na ukose kuhudhuria,
because I connected you to your helper.
kwa sababu nilikuunganisha na msaidizi wa hatima yako.
Amen.
Amen.
If for 2 months you are not able to come because you flew to Ethiopia, the next conference is in Britain, I will not mind, sir. Continue to fly.
Kama kwa miezi miwili hutafika kanisani, umeenda kule Wabeshi ama umeenda conference kule Britain, mimi sitajali, endelea na kuruka.
Amen.
Amen.
A pastor is paid for communicating systems of possibilities. I declare possibilities in your life in Jesus' mighty name.
Mchungaji upatiwa mshahara kwa sababu ya kuwasilisha mifumo ya kimbingu. Hivyo basi pokeeni kutimizwa kwa hatima.
Listen to me.
Nisikilizeni.
Gatekeepers, turn your prayer topic into a testimony.
Walinda wa milango wanabadilisha
Your prayer topic.
yale mada ya maombi yenu kuwa ushuhuda.
Ushuhuda. Amen.
Amen.
Some of you have been praying, praying, praying.
Wengine wenu mmezidi kuomba na kuomba.
God, make me a great farmer. God, make me a manager. God, make me a real estate whoever. That prayer you are making, a man of influence will turn it into a testimony.
Hiyo maombi ambayo unafanya, mtu wa kuadhiri ataibadilisha kuwa ushuhuda.
Amen.
Amen.
I prophesied here one day that if you don't drive, your son will drive you.
Hapa nilitoa unabii siku moja kwamba kama wewe hauendeshi gari basi mwana wako ataendesha gari.
And the man just believed.
Na Matiasi akaamini.
The other day I saw his son taking him home.
Ile siku nyingine niliona mwana wake akimpeleka nyumbani kumwendesha.
He has no driving license. He does not know how to drive. He knows about a motorbike, but he enjoyed being taken home.
Basi yeye alifurahia jambo la kupelekwa nyumbani akiendeshwa kwa gari.
Hallelujah. May you daughters be married by men of influence.
Ninyi mabinti mkaolewa na watu wa kuadhiri.
I feel like becoming a radical.
Nahisi kuishi mtu mwenye sugu.
You know, preachers like to please people.
Unajua wahubiri wanapenda kupendeza watu.
Telling them even if you are married by a shamba boy, there is no problem. There is a problem. I release you to men of influence.
Akiwaambia hata kama umeolewa na mtoto wa shamba hakuna shida. Mimi nawaachilia kwa watu ambao ni wa kuadhiri.
Amen.
Amen.
May you attend a wedding of invited guests only. Only.
Wewe ukatembee kwa harusi ya wale wageni ambao waliwaalikwa peke yake.
Only. I said only.
Peke yake. Nimesema peke yake.
Amen.
Amen.
But thank you for catching the vision.
Asante kwa kushika hayo maono.
Yeah. At Windsor Golf Club, invites only.
Kule Windsor, yani kualikwa kwa heshima.
I might have enemies of other preachers from today. But I have decided now to take you where I believe you need to be.
Lakini nimeamua kupeleka mahali ambapo nahisi wastahili kuwa.
May you go there.
Wewe ukaende huko.
And even if you don't know English, and it is about your son, may somebody interpret for you because of the Germans and Britons who are going to be.
Na hata kama hujui Kiingereza na ni kuhusu mwana wako, mtu akakutafsirie, kwa sababu ya Wajerumani na wale wa Britain ambao wako hapo.
I am tired of small things.
Mimi nimechoshwa na mambo madogo.
I am tired of little things.
Nimechoshwa na mambo madogo.
May the Lord connect you with men of influence.
Bwana Mungu akuunganishe na watu wa kuadhiri
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
What am I trying to do?
Mimi najaribu kufanya nini?
I am making you to be annoyed by stagnation. 2 years in prison, get annoyed.
Wewe na kusababisha uchoke ama ukasirike kwa
And pray radically for a change, for a transformation, for things to happen differently.
na uombe kwa sugu kwa mabadiliko, kwa mabadiliko, kwa mambo yafanyike kwa utofauti.
May the Lord enable you.
Bwana Mungu akuwezeshe.
Hallelujah.
Amen.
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 And this all goes back to relationships.
Na haya yote yanarudi katika mahusiano.
Only that.
Hayo tu pekee.
Relate well with people.
Wewe ukahusiane vyema na watu, ukahusiane vyema na watu na ukaheshimu watu wa kupendekeza.
Relate well with them. Honor men of influence. A recommendation can take you to a place where you can't go alone.
Inaweza kupeleka mahali ambapo huwezi kwenda peke yako.
May the Lord help you.
Bwana Mungu akusaidie.
All positions are given by God.
Vyo vyote upeanwa na Mungu,
And advantages, they are given by God.
vinapeanwa na Mungu.
Amen.
Amen.
If Joseph changed in 24 hours to be a prime minister,
Kama Yusufu alibadilika kwa muda wa saa 24 kufanyika waziri mkuu,
God can give you a breakthrough.
Mungu anaweza kupatia upendo.
It is time to believe.
Ni wakati wa kuamini
And may your gift work for you like the one of Joseph.
na kipawa chako afanye kazi kwako kama kile cha Yusufu.
Because of time, let's raise on our 2 feet.
Kwa sababu ya wakati wa chetu tukasimame.
I really love this.
Hakika napendezwa na haya.
I'm releasing some help.
Ninaachilia msaada.
Help in terms of connecting to influential people.
Msaada kwa njia ya kuunganika na watu wa kuadhiri.
Somebody pray that the right people may come your life.
Mtu omba ili watu wanaostahili waingie maishani mwako.
Pray for your children that helpers may come into their lives.
Wewe ombea watoto wako ili wasaidizi wakaje kwa maisha yako.
Pray for your family that it may get help.
Ombea familia yako ili ikapata msaada.
The gift you have today, let it be recognized in quarters which matter.
Kile kipawa ulicho nacho wacha kikatambulike katika maeneo yanayomaanisha kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, may the work that you do speak for you before great men.
Na ile kazi unayoifanya ikazungumze kwako mbele ya watu wakuu.
May the work that you do speak for you before destiny helpers.
Ile kazi unayofanya ikazungumze kwako mbele ya wasaidizi wa hakika kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, pray even for the smallest children.
Hata ombea wale watoto wadogo, mtu akaombe.
Somebody pray. Our prayer today is changing our destiny.
Maombi yetu leo yanabadilisha hatima zetu.
May the Lord connect you to a helper in your life who is going to change you.
Bwana Mungu akuunganishe na msaidizi katika maisha yako ambaye atakubadilisha kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord, I declare today, people's lives are changing.
Ninatangaza leo maisha ya watu yanabadilika, hatima za watu zinabadilika kwa jina kuu la Yesu.
Destinies of people are changing. In the mighty name of Jesus, come out of normal things.
Wewe toka kwa mambo ya kawaida, wewe ukahamishwe kwa vitu vya ukuu, kwa miunganiko ya ukuu kwa jina la Yesu.
Be shifted to things of greatness, to connections of greatness. In the name of Jesus, I speak divine connections, divine connections, divine connections, divine connections is what I declare today.
Naongea miunganiko ya kiungu, miunganiko ya kiungu, miunganiko ya kiungu, miunganiko ya kiungu. Kile natamka leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, Father, connect that family, connect these children, connect our youth, connect our children, connect the women in the house, connect our listeners into greatness.
Baba, unganisha familia hiyo, unganisha watoto wao, unganisha wanarika wetu, unganisha watoto wetu, unganisha kina mama katika nyumba, unganisha wasikilizaji wetu katika ukuu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, every power hindering connection, I pull it down in the mighty name of the Lord.
Na kila nguvu inayozuia miunganiko inaivuta chini kwa jina kuu la Bwana.
Father, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
May the Lord connect
Bwana Mungu akuunganishe
to serious gatekeepers,
kwa walinda wa mlango wanaomaanisha, kwa watu ambao wako na vipawa, kwa waunganishi wa kiungu, kwa watu wa kuadhiri na kwa wale wanaobeba mizigo.
to gifted men, to divine connectors, to men of influence, to burden bearers. Listen to me while we stand like that.
Nisikilizeni tunaposimama hivyo.
There are people we call burden bearers
Kuna watu ambao tunawaita wabeba mizigo, ambao wanakuja kwa maisha yako waje kubeba mizigo yako.
who come into your life to carry your burdens. I have felt some people here are tired
Nimehisi watu wengine hapa wamechoka kwa sababu ya kubeba mizigo.
of carrying burdens. They are carrying burdens in their place of work.
Wamebeba mizigo katika mahali wanaofanya kazi, wanabeba mizigo hata kule nyumbani, hawajawahi tulia pumzika kwa sababu ya mizigo.
They are carrying burdens at home. They have never rested because of burdens. There are people we call burden bearers.
Kuna watu tunaowaita wabeba ama watu wa kuondoa mizigo,
They carry, they stay with you to make sure you accomplish your purpose.
na wanakaa na wewe kuhakikisha kwamba unatimiza lengo lako, na wanabeba mizigo yako, mizigo ya kifedha.
And they carry your burdens, financial burdens.
Burdens of debt.
Mizigo ya madeni.
I have realized without helpers,
Nimetambua kukiwa hakuna wasaidizi,
some things can never happen.
vitu vingine haviwezi kufanya kazi.
You cannot be enough for yourself.
Hauwezi kuwa unajitosheleza.
You need a burden bearer,
Unahitaji mbeba wa mizigo,
a carrier of your burdens.
mbeba wa mizigo yako.
Some of you have been toiling,
Wengine wenu mmefanya kazi ya kusumbuka, mkisumbuka kwa machozi na hamuoni matokeo.
toiling in tears, and you are not seeing results. You are wondering what happened.
Mnashangaa ni nini kilitendeka.
When the disciples were told by Jesus to go back,
Wakati wanafunzi wa Yesu walipoambiwa na Yesu warudi,
Peter said, whom do we go to?
Petro akauliza, na tutaenda kwa nani?
And you are the carrier of our lives.
Na wewe ni mbeba wa maisha yetu.
Come unto me, all ye that labor, and I will give you rest.
Njooni nyote ambao mnasumbukia kazi, na mimi nitawapatia pumziko.
May somebody be brought into your life
Na mtu akaletwe katika maisha yako ili abebe mizigo yako.
to carry your burdens. Listen to me.
Nisikilizeni, hii haikuwa katika mpango wangu,
This one was not in my plan. But Moses was a great leader.
lakini Musa alikuwa kiongozi mkuu.
He was serving
Yeye alikuwa anatumika,
4 million people.
alikuwa anahudumu watu milioni 4.
I don't think whether we have a church of 4 million people in this nation.
Sijui kama tuna kanisa la watu milioni 4 katika ulimwengu.
I mean, in the world. While he was serving 4 million people, he was getting pressure.
Akiwa anahudumu kwa watu milioni, alikuwa anapata kufinyiliwa, alikuwa anavunjika,
He was breaking down until his wife went to the father-in-law, Jethro.
mpaka bibi yake akamwendea babake Jethro,
Said, this man is going to die.
akamwambia huyo mtu atakufa.
The father-in-law became the helper of Moses.
Baba mkwe akafanyika msaidizi wa Musa.
He gave him insight.
Yeye akampatia maono,
And Moses was able to appoint 70 elders.
naye Musa akawa amechagua viongozi 70.
The 70 became the carriers of his burden.
Hao 70 wakawa ni wabeba mizigo yake.
Some of you are carrying a lot.
Wengine wenu mmebeba sana,
And poverty is a burden.
na hata umaskini ni mzigo.
Debt, and burdens of financial issues, these are burdens.
Madeni na mambo mengine kuhusu fedha, hayo ni mizigo.
Lift up your one hand.
Inua mkono wako mmoja
Pray for a burden carrier.
na ombea mbeba mzigo.
Father, I release a burden carrier upon the life of these people.
Baba, naachilia mbeba mzigo juu ya maisha ya watu hao.
A burden carrier.
Mbeba wa mizigo, huu mwezi wa matokeo, wacha mtu akaje
This month of results, let somebody come and they carry their burdens.
na kubeba mizigo yako.
Oh God, hear us.
Ee Mungu, tusikie, wewe tusikie.
Hear us. I declare no more cries.
Ninatangaza hakuna kilio tena.
Somebody will come and then carry your burdens.
Mtu atakuja na abebe mizigo yako.
Jethro came to help Moses.
Yesu alikuja kusaidia Musa.
May a helper come to help you.
Msaidizi wako aje kusaidia.
Pray, give me helpers.
Omba nipatie wasaidizi.
Pray, give me helpers.
Omba nisaidie msaidizi.
Now speak to God to give you helpers.
Sasa ongea na Mungu akupatie wasaidizi.
Speak to God to give you helpers.
Ongea na Mungu akupatie wasaidizi.
Continue to pray.
Endelea na kuomba.
You are being sick and you are wondering, what am I going to do?
Wewe unakuwa mgonjwa na umeshangaa, mimi nitafanya nini?
You have issues in the family and you are wondering, what am I going to do?
Kuna mambo ya kifamilia na unashangaa, mimi nitafanya nini?
May the Lord bring burden bearers,
Bwana Mungu alete wabeba mizigo, wale ambao wanabeba mizigo, wale wabeba mizigo,
burden carriers, burden carriers who are going to carry your burdens in the name of Jesus.
hao watabeba mizigo yako kwa jina la Yesu.
Church, I feel the burden has been taken away.
Kanisa, nahisi ya kwamba mzigo umeondolewa,
The burden has been taken away.
ule mzigo umeondolewa.
Let us give the Lord a shout because the burden has been taken away.
Pigia Yesu kelele kwa sababu mzigo umeondolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let it never come back.
Na wacha isije ikaja tena.
May helpers come your way.
Wasaidizi waje kwa njia yako,
People are going to stick to you.
watu watakaa na wewe.
I don't know why I feel some people here cannot even maintain friends.
Sijui hata ni kwa nini nimeishi ya kwamba watu wengine hapa hawezi kuhifadhi marafiki.
Some of the people who are so close to you, they are now very far.
Watu wengine ambao walikuwa karibu nao sasa wako mbali sana.
They talk about you when you are far away.
Wanaongea kukuhusu wakiwa mbali sana.
If I became so close to Kaumbulu
Kama ningekuwa karibu sana na Pastor Kaumbu
and I told him all my secrets,
na nimwambie siri zangu zote,
when he runs away from me, what he will be doing in my absence is to say everything that I told him.
akinitoroka, kile atakuwa anafanya nikiwa sipo ni kusema chochote ambacho nimwambie.
I separate you from such people.
Ninakutenganisha na watu wa aina hiyo.
I separate you from such people.
Ninakutenganisha na watu wa aina hiyo.
Some of you trusted people and the trust was lost.
Wengine wenu mliwaamini watu na hiyo imani ikapotea,
They went ahead to backbite you, to disclose everything which is bad and shameful.
wakaenda wakusengenya, kufunua kila siri ambayo ni mbaya na ya aibu.
May the Lord help you.
Bwana Mungu akusaidie,
May every rumor die.
na kila masengenyo yafe,
Die in the name of Jesus.
kila uvumi ufe, wacha isiwe na adhiri
Let it have no impact. In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu.
Oh my God, that tells me also, before you open up
Hiyo inaniambia vile vile, kabla hujajifunua wazi na kusema kila kitu,
and say everything, you need to check whom you are telling.
wastahili kuchunguza nani unamwambia,
Because they can easily leave you
kwa sababu wanaweza kuacha kwa urahisi
and they stop being your burden bearers.
na wanaacha kufanyika wabeba mizigo yako.
One quality of a burden bearer, they stick with you.
Tabia moja ya mbeba mzigo ni kwamba wanakaa pamoja nawe, hawakuachi.
They never leave you. Even if they go to another city, to another country, they stick with you.
Hata wakienda kwa nchi nyingine, wanadumu pamoja na wewe.
See what you told people, and they left.
Angalia kile uliyoambia watu na wakakuacha.
You slept in the same room.
Mlilala katika chumba kimoja,
Maybe you went out and you stayed in the same room.
labda ulitoka nje na mkakaa katika chumba kimoja.
A lady and a lady, you stay together. They know you.
Mwanamke kwa mwanamke wanakujua, waliona uchi wako,
They saw your nakedness. Now they turned out to be your enemy.
sasa wamegeuka kuwa maadui zako.
They are out at Kawangware talking about you.
Wako kule Kawangware wanaongea kukuhusu.
I pray that God may give you people who can stick with you
Naomba hivi Mungu akupatie watu wa kushikamana nawe milele na milele.
forever and ever. This subject is heavy, but God help in the name of Jesus.
Somo hili ni nzito, lakini Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Let's close our eyes.
Tufunga macho yetu.
You are there today.
Uko hapo leo na unasema, mchungaji, niombee,
You are saying, Pastor, pray for me. I want forgiveness of sin.
nataka msamaha wa dhambi, nimetambua nilikuwa nimepotea na sasa nataka kuregesha.
I have realized I was lost. I now want restoration. If you want that prayer for salvation, show the Lord your hand.
Kama unataka hayo maombi ya wokovu,
I'll pray for you.
onyesha Bwana Mungu mkono wako, nitakuombea.
Thank you over there.
Asante pale.
Anybody else?
Kuna mwingine?
Thank you over there. God bless.
Asante pale, Mungu akubariki.
Anybody else?
Mwingine?
Ushers, check for me. Put up your hand if you want that prayer of forgiveness. Will be prayed for.
Masha, msaidie.
Put it up high.
Endelea kuinua mkono juu, inua sana.
Thank you. Thank you, sister.
Asanteni, asante.
Anybody else?
Kuna mwingine?
Come quickly where I am. I pray for you.
Kimbia hapa mbele nilipo nikuombee.
I'll pray for you.
Nitakuombea.
Just come.
Kuja tu, kuja.
Angels in heaven, rejoice when this happens.
Malaika mbinguni wanashangilia, wanafurahi hii kitu.
Thank you, my brother. Thank you over there.
Asante ndugu yangu, asante pale.
May God deliver you in the name of Jesus.
Bwana Mungu akukomboe. Jina la Yesu.
This time for salvation is not a wasted time.
Wakati wa wokovu sio wakati wa kuharibu, ni wakati wa muhimu.
It is a quality time. And I pray this may bring deliverance.
Naomba hii ilete ukombozi,
Not mere forgiveness, but deep
sio msamaha wa kawaida, lakini ulio wa kina, ukombozi wa kina.
deliverance. Pastor Damaris, stand behind her.
Pastor Damaris, mama nyuma.
Pastor Madeka, stand behind her.
Mateka nyuma yako.
Mano, you can stand behind him.
Mchungaji Manoa, simama nyuma.
My brother, just stand behind this brother. This brother is a brother of Stephen. Eh?
Yes.
Tunajua he is a giver in this church. Kwa hivyo msianze kushangaa, hey bwana, this guy is a stranger. No. Na kwake ni hapa, kwake ni hapa Sultan, kwa kina Ndambuki hapo. Hapo ndio analima na ni mwalimu, ni deputy principal na mama ako Nairobi. Kwa hivyo ni watu tunakuwa nao hapa. Kama kuna habit ambayo umekuwa nayo itaisha. Si kama kuna mtu mwingine hapo anasema nimekaa tu, I'm not sure, nitakuombea. Mimi siko sure na hii salvation nitakuombea. Anybody else? Okay, sema nyuma yangu, Bwana Yesu. Nyinyi sasa sema, Bwana Yesu, naja kwako, natubu dhambi zangu zote na makosa, nisamehe, niokoe Nibadilishe kuanzia leo, naomba niwe tofauti. Nakataa kila aina ya kifungo kinachotokana na ibilisi katika jina la Yesu. Nipe wasaidizi watakaonipeleka mahali pangu nilipotengewa katika jina la Yesu. Niokoe na uniponye. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya wapendwa hawa. Tunaelekeza mikono kwao Bwana kama kanisa. Tunatamka ukombozi katika jina la Yesu. Ukombozi utokao kwako. Kila minyororo ya giza iliyowafunga na laana za kizamani na laana za maneno yaliyotamkwa, laana na madhabahu ya kinyumba, tunayavunja na kuyaharibu katika jina la Yesu. Madhabahu ya miraa, madhabahu ya pombe, madhabahu ya kila aina tunayavunja jioni hii katika jina la Yesu. Tunatamka wokovu na mabadiliko kuanzia leo na kuendelea mbele. Waponye Bwana roho na mwili na waokoe kabisa. Hawatarudi tena, hawatarudi kufungwa tena. Let this be permanent in the mighty name of Jesus. We declare a permanent breakthrough and salvation. From today, connect them with their helpers in the mighty name of the Lord. I pray this in Jesus' name. Amen. Give the Lord a hand clap.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Mateka, you will connect the team with Kangula and the wife so that the discipleship team can help them. God bless you. God bless you. Asante.